There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We. Hello, good people. Mumeshindaje? For sure, this mission will go successfully. Mimi nimeona hii mission ikienda successfully. But hey, kuna mambo hapa ya kuangaliliwa sana. Manake Ofisa Onyancha na kuambia saa hii amekalia makaa moto. Na huo ni ukweli. It's better tuambiane ukweli. DCI Fred, make sure Officer Onyancha is well protected. Manake ameamua, na ukimsikiliza vile anazungumza, amesema yote na ameongea yote. Manake Officer Onyancha know everything ambacho OCS amekuwa akifanya, ambacho OCS amepanga kufanya. Manake ni mtu ambaye alikuwa anamshirikisha katika kumtumia ili mipango yake iweze kufaulu. So we can see, we can show all the secrets ambazo OCS alikuwa nazo. Na ni kweli vile Onyancha amesema, you need to do faster. Manake OCS is a killer. OCS ni muuaji. And that remains the point that OCS is a killer. Mumesikia from the horse's mouth. Yeye ndiye aliua Rashid. Halafu akatumwa yeye huyu sasa Onyancha kujifanya yeye ni familia ya Rashid. Lakini mimi hata I nili doubt from that beginning, how itakuwaje huyu ni familia ya Rashid? Manake mtu anapokufa for sure, unajua kuna mambo mengine mimi nilikuwa nimezungumza hapo awali ambayo yana make sense. Mtu hawezi akakufa saa hii halafu kukatumwa marafiki zake ama watu wengine wanakaa kama hata kama ni ndugu yake, eti kwa sababu mtu fulani amekufa. Lazima kuwe kumekucha wazee, aidha baba yake, mjomba, anko, watu kama hao ndio wanakuja. Sasa hiyo automatically tuliona ni uongo, lakini tunashukuru Mungu, manake hayo yalienda yakapita, na sasa hivi tumepata ukweli from the horse's mouth. And that is why mimi ninaonelea na kumwambia DCI Fred, yes, we can see now that there is something which is moving forward, but make sure Officer Onyancha is well protected. Manake hata mkienda kotini, hata kama hii kesi itaenda kotini, Officer Onyancha will stand at the court na aweze kuwa witness, na aka witness akasema kabisa, this and this is what OCS has been doing, so you need huyo officer, mnamuhitaji. And that is why mimi nimeangalia nimeona, Officer Onyancha need to be protected. Kama sivyo mtaamuka mwambiwe Officer Onyancha hayuko, amepotea wapi hamjui. Baadaye baadaye mwili yake ipatikane, mwambiwe Officer Onyancha amekufa. Hivi manake OCS atajua kile chenye kinaendelea na ata make sure amemshika Onyancha, na akimshika kesi kwisha, atakuwa amemkatakata, amemumaliza na hiyo mambo imeisha. Manake kwake OCS kuua is not a big deal. Hata ile nyumba ambayo OCS anaishi, you see, ni nyumba ya kuiba. Ameua, yani yeye ni kuiba, ni kuua wanaume na kuiba mabibi zao na ile mali ambayo wako nayo. Hey, OCS kwisha. But I'm happy with one thing. Manake the secret ambayo tulikuwa tunaitaka, the conk evidence ambayo ilikuwa inatakikana ili OCS aweze kuwa arrested, iko hapa sasa.
Onyacha ametoboa yote. That concrete evidence is here. So it is easier. Saa hiyo OCS akipatikana, there is no point of return, there is no anything ambacho itasemekana eti this is not an evidence ya kutosha. Kila kitu imetosha. Sasa ni OCS kutiwa mbaroni, apelekwe mbele, hiyo mambo yake iishe. But in this process, kwa sababu it's not easy, ni ngumu, you need to protect that officer for sure. Manake yeye mwenyewe pia alililia maisha yake hapo mwanzo. Na pia kuna huyu jamaa, huyu bibi ya huyo jamaa mwenye aliuawa, alafu mali yake ikaisha, OCS akapeleka yote, halafu akamtishia, if you will make this public, watu wakijua hili, your life is gone for sure. DCI Fred, watu kama hao, make sure they are protected. Manake hata hii kesi itakapoenda kotini, those are the people who are supposed to be there. Waseme kweli, hii mali ilikuwa ni yangu, mume wangu akakufa na huyu OCS akachukua hiyo mali. When it comes from the OCS mouth like that, na kuambia OCS hana pa kukimbilia, hana pa kuepa. There is nothing that OCS anaweza akasema hapo. Sasa OCS is gone. OCS is gone for good. Na wake za watu. Kumbe huyu OCS, vile nimemsikiliza vizuri, huyu OCS na yule ofisa wa IPOA Mahutete yule ni kitu kimoja. Ukiona watu kama hao, kazi yake ni wanawake, akishapata huyu anachukua tena mwingine na mwingine. He can even kill a man achukue mke wake. Hao watu ni wabaya sana. Na yule ofisa wa IPOA yule, mimi hata nakumbusha DCI Fred, you need to, yule jamaa yeye anataka afikiwe vizuri. Lazima there is a connection between that officer wa IPOA, yule mwana na mwenye alijifanya ofisa wa IPOA na huyu OCS. Manake hata ile deal ya kupanga yule aende kuiba gari ya Senior Dave ilikuwa deal zote zimepangwa na OCS. And they are sharing some things in common. They are sharing some things in common. So wao wote ni kimoja. Kile kitu ambacho wanakifanya, they are doing the same thing. Kama ni magaidi, wote ni magaidi. So DCI Fred, these people, both of them need to face the music. Cha OCS nacho sasa kimeisha. Mimi hapa nimeona OCS chake kimeisha. I can raise my hands up niseme OCS huyu yeye chake tu sasa pilisa. Manake sasa hata mkienda koti, hata mkifanya nini, hawezi akaepa. The only thing ambacho mtafanya ambacho ya muhimu is to protect the lives ya hawa witness. Huyu ofisa Onyacha and the lady mwenye alinyang'anywa mali yake. Protect those people. Hao ndio watu watasaidia katika hii kesi. Na for sure, DCI Fred, mkiwa na Officer Dennis, make sure huyo mke wa OCS amefikiwa kabla hii mambo yote ijafika kwa OCS. OCS aweze kukimbia kuficha familia yake. Manake the moment mkishachukua familia yake, hata kama yuko amejificha wapi, atapata habari mke wake amechukuliwa, basi hatakuja kumtafuta mke wake, kutafuta familia yake. In the process atakuwa amejileta yeye mwenyewe, hata hakuna mtu amemwendea, atakuwa amejileta mwenyewe. Na hapo sasa ni kufunga yeye, aende kotini afungwe, hata kama ni maisha, aishi huko. I know that mambo itaenda vizuri. I'm happy sababu I'm seeing a good progress, na tunaendelea kuombea nyinyi watu sana.
Mungu awasaidie in that work ambayo mnafanya. To ni ngumu, manake hata ukisikia Officer Dennis gari yake ameamka asubuhi, magurudumu yamefunguliwa, gari imeharibiwa, imemwawa injini, imemwawa maji, so gari imeisha. Imagine gari imeisha, na hiyo gari yote imeisha because of this case, kwa sababu ya kumsaidia Senior Dave. These people hawataki kuona Senior Dave akiwa na amani, na mtu yeyote yule mwenye atakaa close na Senior Dave lazima uwe na roho, lazima uwe na roho. Bila hiyo, my friend, you are gone. Utatishwa tu mara moja, boom, unatoroka ile mbio yenye hujaiona. Maanake hawa watu fear the ideas. Mungu alinde timu Senior Dave. Mbarikiwe. Let's meet on the next video and I love you people.